I want to start teaching on the topic the Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Kwa sababu wakati mwingine Roho Mtakatifu anaonekana kama haeleweki. You know, every time we go to pray, we always say, Father, in the name of Jesus. Everything in the name of Jesus. Lakini rarely do we talk about the Holy Spirit. Rarely do we mention the Holy Spirit. Mpaka hata kama leo vile tumeimba wimbo ya Roho Mtakatifu, mpaka watu wengine wanashindwa, Roho Mtakatifu anafaa kuabudiwa. Amen. Those are the things we want to know. What happened on the day of Pentecost? The Bible says they were together in one room. All of a sudden, wale watu walikuwa huko nje wakasikia kila mtu, kuna mtu anaongea lugha ya kwao. Wanashindwa hai. Hawa disciples mbona wanaongea lugha za kwetu? Then kukawa hakuna program, hakuna mtu anasikiza mwingine, ni makelele tu. Hata hawakumbuki wako na waume ama na wake na watoto. It is just like that. That is what the Holy Spirit does. Na ndio maana wale watu wataratibu. Hebu angalia wale watu wamesoma sana, uniambie ni wangapi wanajazagwa na Roho Mtakatifu. Because the Holy Spirit does not care where you are and what they call you. Akiamua ni leo, utagaragara hapa na suti zako. It doesn't care. Bwana Yesu asifiwe. Because that is about him. And that is why those days when there was real Pentecostal, things were different from today. Of course, with the time, watu wakasema hatuna mpango, hatuna masaa, hatuna nini. So tukajaribu sasa kuingiza mpango na mtaratara at least. So naye Roho Mtakatifu akafanya nini? He left the church. Akatuachia programu zetu turani vile tunataka, ili tusikwaze mtu na tusikosese mtu. Those days there was no time ibada inafaa kuisha saa ngapi. Amen. Sisemi mtapitisha time, please. Time mtakaa. But I want to give you some of the reasons why the Holy Spirit left in Pentecostals. Amen. Those time we used to kuinukia yale makanisa ambayo wao wameandikiwa nini. By the way, to be a pastor in those churches is very easy because everything is written, including prayers. So you don't have to look for prayers. Even the sermon, the first sermon, the second, na injili ya kusokerithia, everything is written. So yours is just to read, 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 and then bless the people and tell them the Bible says you should not add a dot or remove, otherwise you will be added matohoho, and therefore you go home. So it is very easy. So there you don't need the Holy Spirit. But here, for me to stand for 40 to 45 minutes saying things which I have not written, I have to really depend on him. That is the difference. From when the praise and worship decide they want to write number 1, 2, and 3, and yesterday when they were choosing the songs, they had not prayed, so they came from home. Wengine wakatoka, wakakuja tukachagua nyimbo. Was the Holy Spirit involved? So if today we come and the Holy Spirit decides to change a song, we cannot change because that is not what we planned. So he leaves and leave you with your list of songs to sing for whoever you want to please. Amen. So Holy Spirit is not easy. That is why I want to prepare you. And it is not a topic that inaweza isha leo. Ndio tujifunze at least the third Sunday tuamue, nahitaji huyu Roho Mtakatifu ama simhitaji. I want to continue with my program. I want to continue with my being nice and respected. Amen. So who is this Holy Spirit? Holy Spirit is the third person of the Trinity, along with God the Father and God the Son. So we have God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And that is why in some churches when they are doing, or even the cross, God the Father, the Son, and the Holy Spirit, that is why they have three. Amen. So Holy Spirit is fully God. He is God. Hata kama hatumuinvolve, with the same power, with the same glory, with the same essence, he is a member of the Trinity. He is equal. Bwana Yesu asifiwe. So Holy Spirit was there before the creation of the world, according to Genesis chapter 1. Genesis chapter 1, from verse 1, the Bible says, In the beginning, God created the heavens and the earth.
The earth was without form and void. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. So Holy Spirit was there before the creation. And because there was no place for him to live, because he lives in you and in me. Roho Mtakatifu hatembei tu huku na upepo, ati mnasema ati Roho amepita, amepita akienda wapi? We are the temple of the Holy Spirit. So the Holy Spirit is in me, the Holy Spirit is in you. So na kwa sababu hawakukuwa na wanadamu, alikuwa ati anaishi huko tu juu ya maji, akigojea tuumbwe ndio aingie. So the Holy Spirit was there before the beginning of the creation of the world. Kwa sababu kwa watu wengi wanafikiria Roho Mtakatifu alikuja wakati wa Yesu ama wakati wa mitume. Hapana, he was there because we have said he is part of the Trinity. In verse 26, the Bible says, same chapter, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari. So na tumfanye, si ni, na nimufanye. So it is not God the Father deciding what to do alone. It is let us, meaning God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. So the Holy Spirit was involved in our creation. Bwana Yesu asifiwe. And then the Holy Spirit will also be involved at the end, according to Revelation 22:17. And the Spirit and the bride say, Come. And let him that heareth say, Come. And let him that is athirst come. And whosoever will, let him take the water of life freely. So wakati wa mwisho, vile Roho Mtakatifu alihusika katika creation of the world, na wakati sisi tulikuwa tunaumbwa, yeye ndiye anatayarisha bibi harusi, na sisi ndio bibi harusi, na mwenye anatuoa ni Yesu Kristo. Tuliwatiwa chini ya Roho Mtakatifu akatuweke huku duniani, akatutayarishe. Yeye ndiye atakuwa wa mwisho tena kutupeana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni kusema ya kwamba in this life we need the Holy Spirit. So in Genesis 2:7, we see the Holy Spirit being called the breath of life. Kwa sababu Roho Mtakatifu ako na majina mingi. Sometimes we call him the Holy Spirit, the breath of life, the Holy Ghost. So it depends. Kanisa fulani ndizo zinamuita Holy Ghost depending na doctrine yao. Sisi tunamuita Holy Spirit, but even in the Bible kuna mahali pia ameitwa Holy Ghost. So we are talking about the same thing. So we see him now in the beginning being called the breath of life. Genesis 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu wa mavumbi na ardhi, akamupulizia puani pumzi ya uhai, the spirit of life or the breath of life. Mtu akawa nafsi hai. Meaning, wakati kila mmoja wetu aliumbwa, tunapewa a measure of the Holy Spirit. But huyo Roho Mtakatifu ambaye tunapokea wakati huo ni roho wa uhai, the breath of life, lakini huyo he does not manifest like when now, wakati tuko na knowledge ya nani tunamualika. When we really know who he is and we invite him, he comes in full measure, and that is when he starts manifesting in us, speaking in tongues, prophesying, healing, and performing miracles. Amen. That is when he comes with the gifts of the Spirit. In Psalms 104:29, the Bible says, when thou hidest thy face, they are dismayed. When thou takest away their breath, they die and return to their dust. When thou sendest forth thy spirit, they were created, and thou renewest the face of the ground. So Holy Spirit is involved. From the time we are given his breath, the breath of God is the Holy Spirit. That time being the breath of life. Bwana Yesu asifiwe. In Genesis 6:1, we see that the Holy Spirit strives with sinners. And that is why wakati tulipokea Injili, kwa sababu ako ndani yetu in some measure, sasa wakati tunahubiriwa Injili, he convicts us.
Ya kwamba hiyo neno anasikia ni ya kweli. Genesis 6, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. So hapo mbeleni watu walikuwa wanaishi even 800 years, 900 years. Lakini Biblia inasema ya kwamba sasa the sons of God ambao wanaaminika ni malaika walikuja hapa duniani na wakaanza kuoa wasichana wa hapa. And I think ndio maana walinyang'anywa miili, tunawaona tu in the spirit. The malaika those days they could be seen. Na walipoanza kuwaoa na wakaanza kuzaa na wao, roho, I mean God akasema ya kwamba my spirit will not abide in man forever. Kwa nini? Kwa sababu kupenda kwa mwanadamu ni kutenda tu mabaya. Hivi ni kusema ya kwamba kuna mambo tunaweza fanyia Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu na siku zetu zikatizwe. Nilikuja kujua ya kwamba Mungu ako na wivu na sisi kwa sababu sisi ni wanawake. Na kuna watu wanafikiria ya kwamba Mungu anaweza kukumwagia mafuta kama vile aliambia Jeremia that I knew you when you are in your mother's womb. Lakini ukizaliwa uone mimi sitaki kutumikia Mungu. Hebu nikwambie, Mungu akisema ni wewe utafanya hiyo kitu, either ufanye ama uende chini. Aliposema ni Musa atakomboa wana wa Israeli, hata alipoanza kuleta masababu akisema hawataamini ni mimi, sasa nikienda nitawaambia wewe unaitwa nani? Tuma mtu mwingine. Aliambiwa Musa, Haruni ndio huyu, atanena kwa ajili yako, lakini ni wewe nafanya nini? So pia neighbor, kama umetumwa enda. God is not in a point of giving up or choosing a replacement. Kwani hakujua kuna Aaron akiita Musa? Na alikuwa anajua Aaron alikuwa mzuri wa kuongea. So kuna kitu hapa Mungu amekuita ufanye, lakini because you are discouraged, you will not do it. Ambia neighbor, we Musa. Mungu alijua kuna Aaron. So kama ni wewe amesema utafanya, utamezwa kama Jona, na Mungu ahakikishe amekupeleka wapi? Nineve. So hata kama uko Tarshishi, Mungu anajua uko huko, na hata chagua mwingine, ni Jona ataenda Nineve. So Jona, tafadhali nakuomba, panda gari ya Nineve, upeleke habari hata kama you are discouraged, kwa sababu Mungu atabadilisha. Anakutuma ukaambie watu anawaua, then haui. Watu wanaanza kusema, ona, sinawaambiaga hawa manabii ni wa uongo. Alisema ati 40 days and Nineveh will be no more. Na sasa watu wamesamehewa. Hata aliambia Mungu, nilijua na ndio maana nilikataa. Nilijua utawasamehe. Naye Mungu akamuuliza, kwani uko na shida gani? Ni watu. So haijalishi tutasema nini. Kama umetumwa fanya nini? Enda. Amen. So the Holy Spirit was with the servants of God in the Old Testament. Nimesema hapa tunaenda polepole, tunataka kujifunza as a topic. Joshua in Numbers 27:18. Unajua watu wengine wanasikia Roho Mtakatifu wanaanza kutetemeka kwa sababu the last time walienda kanisa ikasemekana ni mambo ya Roho Mtakatifu, ile mambo aliona, na by the time iishe viti zilikuwa nje. Sasa anasikia Roho Mtakatifu anafunga roho. So ndio maana nataka tuende pole pole, ujue Roho Mtakatifu hata kama si wa kutoa viti nje na si wa kuzungusha watu wakikuangusha, hapana. Numbers 27:18. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono. Kiingereza inasema, and the Lord said to Moses, take Joshua the son of Nun, a man in whom is the Spirit, and lay your hand upon him. Cause him to stand before Eleazar the priest and all the congregation, and you shall commission him in the sight. So, ili tuweze kufanya ile kazi ambaye Mungu alituitia, even for Joshua to be able to lead the children of Israel, he needed the Holy Spirit. For him to be able to Unajua roho ya Dathan and Korah ni gani? Complaining, murmuring. Hakuna kitu wanataka, wanaona mzuri. Every time they are complaining, especially if you ever find yourself complaining about the leadership yenye iko juu yako, uko na roho ya Dathan and Korah. Na unajua mahali walimalizia. Everything, me I don't like this. Me, nani alikuambia kila mahali kuna democracy? Kwa sababu Kenya tunasemanga kuna democracy. Hebu uliza neighbor. Kwani nyumbani kuna democracy? Shule kuna wale wako shule. Kwani shule kuna democracy? Unaendaga na ile nguo unataka? Unaendaga ile masaa unataka? Hata manyumba wa mama kuna democracy in marriage. Kwako iko, kwako hakuna, ni kuambiwa na abi yako. So who said in the church there is democracy? And the majority wins, nothing like that. Amen. So tulikuwa tunasema ya kwamba for Joshua to lead that kind of people mwenye wanasema Joshua unafikiriaga ni wewe tu Roho Mtakatifu anatumiaga, hata sisi anatutumia. Mungu naye anakuja anaitana mkutano, ile urgent meeting. Wanaitwa, wanaambiwa hebu kojeni katika the tent of meeting. Wanaenda wakiulizana, we Musa, no twetirwo ki? Unajua tumeitwa kwa nini? So akifika hapo kwa mlango ndio Mungu anaanza meeting, ana call meeting into order. Na hakusema minutes zichukuliwe. Alisema we Miriam na Aaron, hamukuona haya, hamukusikia vigumu kuongea juu ya mtumishi wangu. Musa akasema haya, kwani walikuwa wameongea? Na unajua ni brother yake na sister yake. Wakaulizwa maswali. By the time Mungu alimalizana na wao, Miriam was as white as snow. Aaron akaanza kuambia brother yake, Kai, aka kama usiombe tu na huyu Mungu amsamehe. Mungu akasema hakuna, simsamehei, apelekwe nje yaka. So ambia neighbor, chunga roho ya Dathan and Korah. Hiyo ya every time, kwa nini kunafanywa, kwa nini kunasemwa, kwa nini tunaambiwa, kwa nini tunasukumiwa? Learn to obey. Amen. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Othniel in Judges 3:7. This is the Old Testament. So ndio ujue Roho Mtakatifu hakukuja na New Testament. In Judges 3:7 the Bible says wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao, nao akawatumikia Mabaali na Mash. Tumuite Mash tufikishe hapo. Hiyo ni mfalme. Kwa hiyo hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawauza na kuwatia mikononi ya Kushani mfalme wa Mesopotamia, na wana wa Israeli wakamtumikia huyo Kushani muda wa miaka 8. Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi. Mwokozi alikuwa anaitwa nani? Aliyewaokoa, yani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu, brother ya Caleb. Roho wa Bwana ikamjilia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli. Akatoka kuenenda vitani, naye Bwana akamtia huyo Kushani, mfalme wa Mesopotamia mkononi mwake, na mkono wake ukamshinda Kushani. So katika hizi vita ambazo tunapigana, vile wana wa Israeli walidepend na Roho Mtakatifu ndio washinde. Vile wale ambao walikuwa wanaenda vitani wakawapiganie walihitaji Roho wa Bwana. Ndugu na dada, hata leo tutahitaji Roho wa Bwana. Hata kama walikuwa na watu wa vita ambao walikuwa na mambo mingi ambao wangeweza kujipigania naye, that was not enough. Walihitaji Roho wa Bwana. Na kila wakati kama vile nasemanga, walipokuwa wanakosea Mungu alikuwa anawapeana mikononi mwa adui ama kwa mfalme mwenye atawafinya mpaka walilie Mungu, warudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Could that be a lesson in our nation Kenya? So the Spirit of God enables us, ama anatuwezesha to accomplish the task or the assignment that we have been given. The Spirit of God is the only one who can give us victory in our battles. Tukiangalia Gideoni katika Judges 3, tunaambiwa ya kwamba Yeah, in verse 34. But the Spirit of the Lord took possession of Gideon, and he sounded the trumpet, and the Abiezrites were called out to follow him. Gideoni mara ya kwanza tunamuona in a wine press, amejificha mahali pale kwa sababu ya Midianites ambao walikuwa wadui zao na walikuwa wanakuja kuharibu ngano yao wakati tu imezaa. Na tunamuona huko amejificha mpaka wakati malaika wa Mungu anamwambia, "You man of valor, go and fight for your people." Anaangalia, anamuuliza, "Who is the man of valor? Na hii mambo kwa nini inatendeka kama mimi ni mtu ambao ako na nguvu?" Lakini hapa Biblia inasema wakati Roho wa Mungu alikuja akamuingia ama akamshika, when he took possession of him. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho wa Bwana ikaja juu yake Gideoni, naye akapiga tarumbeta na Abiezeri walikutanika na kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Roho wa Mungu aliingia ndani yake, akakuwa na boldness. Kuna watu ambao wamepewa kazi ya kufanya na Mungu, lakini wamejificha mahali kwa sababu wanaogopa, wanashindwa mtu huanza namna gani. Nataka kukuambia kwamba ukipokea Roho Mtakatifu, he comes with boldness. He comes with courage. He comes na kujiamini. Vile Gideoni alijiamini, akatoka mahali alikuwa amejificha na akapiga tarumbeta na watu wakamfuata. So the Holy Spirit also gives us favor. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani agocwo. So Roho Mtakatifu akaingia ndani ya Gideoni, na hata kama alikuwa mtu wa kujificha, anafanya kazi zake kama anajificha, sasa akatokea akaamini, "I am a mighty man of valor," na akaenda kupigana vita. So hizo vita ambao unaona zinakucheka, unashindwa sasa, how do I face this? Imagine all what you need is the Holy Spirit of God who comes with the boldness, who comes with the courage, who comes with the power, who comes with kujijaza. Amen. Samson. The Bible says in Judges 13:24, "And the woman bore a son and called his name Samson." Aha. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akabarikia. Roho wa Bwana ikaanza kumtaharakisha. Aha. Katika wachana na hiyo. Judges 13:24. And the woman bore a son and called his name Samson. And the boy grew, and the Lord blessed him. And the Spirit of the Lord began to stir him in that between Zorah and Eshtaol. So kuna vile when the Holy Spirit comes in us, he stirs whatever is inside us. So unajua vile Biblia inasema we start to flame. Hiyo kamoto kidogo. So Roho Mtakatifu, ukijazwa na Roho Mtakatifu leo, hiyo tu maombi kidogo unaomba kwa sababu anaona uko na upendo, he stirs. Amen. Hiyo nguvu kidogo ulikuwa nayo ya kutaka kufanyia Mungu kazi, lakini unasikia hauwezi, he stirs mpaka unaifanya. So that is what he did with Samson. Samson akazaliwa na hata akiwa kijana mdogo, kwa sababu Roho Mtakatifu hachagui, hana umri. Amen. Anaweza jaza mtoto akiwa kwa tumbo kama nani? Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo when he was still a boy akajazwa. Na kutaka hapo, hata siku moja inasemekana wakati anataka mke na akapelekwa na baba na mama. Vijana muko? Si mnasikia Samsoni akienda kutafuta bibi alikuwa na baba na mama. Amen. So ati wakiwa njiani, ati akaenda akaona lion. Like me, I'm very good at choosing. Akaona lion. Biblia inasema alimrarua na mikono. Bwana Yesu asifiwe. Akararua na mikono na wako na mama na baba yake na wakaenda mahali walikuwa wanaenda. Why? The Holy Spirit of God stir him. Amen. Watu wengine bila Roho Mtakatifu hatuna nguvu, tuko waoga. Amen. Hata maneno hatuna, lakini wakati What the Holy Spirit can enable you to do. Bwana Yesu asifiwe. Then wakati mwingine anachukua the jaw of a donkey, anakuwa watu mamia kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Akapigania wana wa Israeli zile vita ambao walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wapigane. In Judges 14 akaua 30 men akiwa peke yake. Uniambie alikuwa amewashika wapi? Bwana Yesu asifiwe. And then in Judges 16, this Samson wakati sasa alichukua Roho Mtakatifu for granted. Unajua kuna watu kwa sababu wakiokoka walijazwa na Roho Mtakatifu, wanaenda huko wanafanya vituko zao, wanakuja wananena na ndimi, wanasikia ndimi bado ziko. The other day wanaenda huko wanakaa mkutano kanisani, wanasengenya kutoka mchungaji kuteremka mpaka watoto wa Sunday school mwenye hakuwa anaiba vizuri hapa. Then wananena na ndimi, wakasikia ndimi ziko, wanaiba, wanasikia I can worship na people close their eyes, they get used to the Holy Spirit. So that is what Samson did. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwa Delila. Na Delila was, I think, the third woman. So ati ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. He was the bull of that area that time. So alipoenda huko anamwambia, hebu niambie siri ya nguvu zako, anamdanganya. Kesho anasema yes, mi Samson. Siwezi mwambia. The other day anaulizwa, but the Bible says after 3 times Delila amwambia you have to prove. Na wakati sasa alisema ukweli wote, Delila was on an assignment. Akawaambia watu wao, sasa ameniambia ukweli. Unajua kuna vile mtu anaweza kukuongelesha ujue ameniambia ukweli, lakini wakati huyo mwingine ukitaka kujua mtu akikudanganya, mwangalie macho. Eyes can tell you this person is cheating. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku hizi kuna Google. Enda Google usome psychology kidogo tu, understanding people. So Delila alipoangalia Samson hivi, akaona this time si kama vile ananidanganya ati sijui fanya nini nifuke na ropes. Si, alimwangalia akaona vile ameniambia this time ameniambia ukweli. Akaambia Wafilisti, kaeni pale nje. This time he has, in fact aliwaambia the last time now. Na unajua alikuwa ameahidiwa pesa. So wakakuja. Walipokuja wakafanya nini? Akamkata nywele. So Biblia inasema in verse what? 20. Judges 16, ama tuanze 19. Judges 16:19. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamuita mtu, akavinyoa vile vishugi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsugua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Kiingereza ndio inasema that the spirit had left him. So the fact that ulijazwa Roho Mtakatifu is not an assurance ya kwamba atakaa mpaka milele. Inalingana na vile mnapelekana na yeye. Whether unampatia good atmosphere ya kukaa ndani yako. Kwa sababu utaenda ufanye usherati na ukuja ufanye nini? Muendelee na Roho Mtakatifu. Because the Bible says, don't you know that your bodies are the temple of the Holy Spirit? Will you involve yourself in immorality? So, lakini unajua ile kitu inadanganya watu. Hata Roho Mtakatifu akikutoka bado utanena na ndimi. So watu wengi wanafikiria as long as I'm speaking in tongues, it is an assurance that the Holy Spirit is still with me. The gifts of God, hata ukifanya nini haziondolewi. Utaendelea kuhubiri ukifanya usherati. Utaendelea kuhubiri ukikodi watu. Ati nasikia Roho amesema mtu mwenye ako na 500 alete hapa na uguze hii chumvi imetoka Israeli. Na imagine mtaguza. Unajua siku moja nikikuja hapa na chumvi. Na nakwambia hizo kanisa zinajaa ati kwetu ni chumvi tu. Bora 500. Lakini kama vile tumeambiwa ukiambiwa utoe sadaka 500, huwezi toa, lakini ndio uguze chumvi ya kunini demons utafanya.
May God help us. Bwana Yesu asifiwe. So ndio maana nasema kwa sababu Mungu akitupatia vipawa hata tukitenda dhambi hatoi. So huwa tunaendelea kujidanganya. Na ndio Biblia inasema ya kwamba not everyone who says to me Lord, Lord will enter the kingdom of God. Some will say I prophesied in your name. So how can a prophet miss heaven? Ni kwa sababu alipewa kipawa cha prophecy, then akaenda kufanya vituko na huko Roho Mtakatifu akatoka akajua kipawa. Amen. That is why usiku hizi unasikia waimbaji wanaimba na wanatetemesha voice na wanaibia wapi? Akimaliza wadogoro anasimama naye. Atasimameni mpaka yenye ameimba roho hapa, tunasimama zote. Unajua ukiwa mwimbaji mkienda kuimba, mnasaidiana. Wa upande ule akiimba, tunasimama zote. And that is why wakati nitoa the first album, nikitoa ya pili ikiwa studio nikirecord, nikaalikwa mkutano ya waimbaji Mombasa. Na mwenye alikuwa ananirekodia, na nikamwambia wewe utaenda, tutaenda na wewe juu tunafanya kazi na yeye. Lakini masiku iliponikaribia akaniambia nataka kukuambia vile inafanyikaga juu wewe nakujua. Okay, basi niambie. Tukakaa chini. Akaniambia huko si vile unafikiria. Si wokovu kama hiyo yako. Ati kwani kuna wokovu mbili za waimbaji? Aliponielezea hata hiyo wimbo sijawahi endea studio. Niliwacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanapoendelea kuimba, si walipewa kipawa mwanzo? Na itaendelea kwa sababu hawezi nyang'anywa, lakini Roho Mtakatifu alifanya nini? Na ndio maana the truth is, sikiza wimbo wa kwanza wa every singer that you know. Ni wangapi tunajua leo wa mama, they are in their third marriages but they are still singing. Na ndio maana mimi natakaga kusikia wimbo lakini sitaki kukuangalia ukiimba. Ninaweza tikisa kiuno nione hata hiyo wimbo yako nizime kana kiuno yako na wimbo. So wacha nisikie inibariki na maneno na sikujue sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu kingine nilijua kulingana na ni nini Mungu anakufanya, kuna mambo Roho Mtakatifu atakataza Burundi na Kenya hajakatazwa. Is that true? Kuna mwingine atafunzwa vile atakuwa anavaa na huyo mwingine hata akitembea uchi atatumiwa. Kulingana na nyinyi wawili mnafanywa nini? So sio lazima tufanane. Bwana Yesu asifiwe. Na that is why ukienda under any covering, any spiritual covering, ni vizuri kujua huyo aliitwa na masharti yenye alipewa, ujue kama mtaandamana ama utafute mwenye ako na yenye utawezana. Amen. Kwa sababu hata kama tuliitwa kuna neema ingine hatukupewa, lakini kuna wengine walipewa hiyo neema na hawana shida. So Samson hata kama alikuwa na Roho Mtakatifu, hata kama alikuwa na nguvu mingi za Mungu, kwa sababu ya carelessness, kwa sababu ya kuzoea the presence of God in his life, kwa sababu ya kuzoea Mungu alifanya jana, akaassume hata leo atafanya. Na kwa hivyo Roho Mtakatifu akamwacha. Saul, Biblia inasema ya kwamba wakati Saul aliitwa, the first thing that God did, alipomjaza na Roho wake, he changed him to a new man. So wakati umejazwa na Roho Mtakatifu, wakati Roho Mtakatifu amekuja juu yako, you are supposed to change. That is why we transform lives and raise standards. You cannot come in the presence of God and remain the same. Ile matusi ulikuwa unatusiana, umeingia katika nyumba ya Bwana ama umepokea Roho Mtakatifu na bado unatusiana. Zile places ulikuwa unatembea, wale marafiki ulikuwa unatembea na wao wanaongea tu anything. Hiyo tumeambiwa kuongoko. Unaendelea tu kuongea na yet ati wewe ni wa Mungu. Hapana, Roho Mtakatifu ako na masharti. Kwa hivyo ukimpokea ujue ya kwamba I am ready to submit. Akisema akiniruhusu niende naenda, lakini akiweka toswishi. Si kuna wakati unasimama kwa barabara unasikia gari iko hapa lakini mimi sitaki kupanda hii. That is how the Holy Spirit guides. Unasikia your conscience imekataa, imekataa, imekataa. Later ukifika na hapo unapata hiyo gari ilikuwa na accident ama something happened. Unasema haya, na kuna kitu iliniambia, kitu ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye alikwambia usifanye nini? Usiingie. Ama ukajitayarisha ati kesho I just feel I don't want to go. Na ulikuwa umeconfirm unaenda, hata wakati mwingine ulikuwa umetoa pesa za kwenda. It is the Holy Spirit who tells you don't go. Something will happen. Later something happens na unasema ati, na imagine hata nilikuwa nimejiandikisha lakini kitu tu ikakataa. Ambia mtu huyo ndio Roho Mtakatifu. Kwa nini unaita Roho Mtakatifu kitu? Si kitu. Ni Roho Mtakatifu alikuambia usifanye nini? Usiende. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaona tunahitaji Roho Mtakatifu? Si tunaona Roho Mtakatifu ni mzuri. Kama alisaidia hawa wa zamani na wao hawakuwa na Yesu. Ujue wakati huo Yesu hakuwa amekuja, but the Holy Spirit alikuwa anafanya kazi kwa mbali. Na wakati huu ambao anafanya kazi kwa karibu mpaka tunaona na macho, si ni kusema tunamhitaji zaidi. Hebu simama uambie Mungu kitu ya kwamba tunahitaji Roho Mtakatifu. We will continue next Sunday.